Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu, katika darsa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika sura miongoni mwa sura za Qur'ani, Suratul Infitar. Leo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tutaelezana faida ambayo inapatikana katika Suratul Takwir, idha shamsu kuwirat. Qala alayhi salatu wassalam, man qaraa Suratul Takwir aadhahu Allahu min an yanfakhu yawma alqiyamah. Mtume anasema man qaraa Suratul Takwir, mtu yoyote atakayesoma Suratul Takwir, idha shamsu kuwirat, ukisoma tu mara moja, basi aadhahu Allahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamkinga mtu huyo min an yanfakhu yawma alqiyama, atamkinga na misukosuko ya siku ya Kiyama. Ukisoma mara moja tu suratu idha sama idha shamsu kuwirat, Suratul Takwir, ukisoma mara moja tu Allah atakukinga na misukosuko ya siku ya Kiyama. Lakini pia Mtume akasema waman qara'aha inda nuzulil ghaith, mtu yoyote atakayesoma sura hii wakati wa mvua inaponyesha, wadaa, kisha akaomba dua, bima ahabba, dua anayoipenda, basi istajaba Allahu duaahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataijibu dua yake. Inaponyesha mvua, ukisoma Suratu Takwir, basi kisha ukiomba dua zako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atazijibu dua zako. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman qara'aha ala ma'i wardan wa masaha bihi ainaihi kathira nurihima wa hafidhati sihhatihima insha Allah. Mtume anasema mtu atakayesoma hii Suratul Takwiri akachukua maji, kisha maji yale akayasomea idha shamsu kuwirat, kisha maji yale akajipangusia nayo katika macho yake, basi Mtume anasema kathura nurihima, nuru ya macho itakuwa nyingi kabisa, wa hafidhat sihatihima insha Allah, na afya yake itahifadhika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini faida ya mwisho kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waman qara'aha fi baiti fihi sihran madfunan, sura hii ukiisoma katika nyumba ambayo kumezikwa uchawi, kisha la ya'rifu lahu mawdhu'in, kisha uchawi ule kwa hujui sehemu gani umezikwa, basi alhamahu Allahu mawdhu'ahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuonesha sehemu iliyozikwa uchawi katika nyumba yako. Tena Mtume akasema wala yadhurruhu shay'un bi'aunillahi ta'ala, na wala uchawi huo hautokudhuru hata kidogo, lakini kwa msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya ndio maajabu yanayopatikana katika Suratul Takwir. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tusizikose hizi darasa. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili kila darasa ninayotoa uwe unaipata, uwe wa kwanza kuipata. Share link hizi na wenzako wape faida insha Allah. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utapata kheri nyingi sana. Tukutane katika darasa zinazokuja. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.